Huu umeanzishwa na waumini wanaoswali kutoka katika msikiti wa awali ambao uliasisiwa na wazee wetu ambao kwa sasa baadhi yao ni marehemu. Wazee hao ni Bwana Hamisi Abdallah Nyundo, Hatibu Abdallah Nyundo, Hamisi Muhammad Kimbau na ndugu Muhammad Hamisi Msomi ambaye bado yuko hai. Wazee hao katika ujenzi wa msikiti wa awali walimkubalia Bwana Hamisi Abdallah Nyundo ombi lake la kutoa eneo lake la shamba bure lenye ukubwa wa hekari moja mahali hapa tulipo kama linavyoonekana. Ndugu mgeni rasmi, baada ya miaka kadhaa kupita waumini wanaoswali kutoka katika msikiti wa awali, mnamo mwaka 2014 walianza mchakato wa kutaka kupanua msikiti ili uweze kuwa mkubwa na kukidhi mahitaji ya waumini. Mikakati ya kutafuta wahisani ilianza, lakini hata hivyo hali bado ilikuwa ngumu, kwani watu mbalimbali walifuatwa, lakini haikuwezekana. Ndugu mgeni rasmi, mnamo mwaka 2014 na 18 waumini wa msikiti huu walikana kwa pamoja, walikubaliana kama waumini waanze kujiongeza kama wao kwa kuanza michango, na walikubaliana kila baada ya swala ya al-Isha kila siku zipatikane shilingi 10,000 na kuendelea, na kila baada ya swala ya Aljumaa zipatikane shilingi 50,000 na kuendelea. Ndugu mgeni rasmi, michango hii ilituonyesha mwanga, kwani waumini waliweza kuchanga na kupata jumla ya shilingi 500,000 kila mwezi. Mnamo mwaka 2019 waumini walianza mchakato wa ujenzi wa msikiti mpya kwa kuanza kutafuta ramani. Bahati njema alijitokeza kijana wetu wa hapa hapa kijijini kwetu, ndugu Abdallah Shaha Bakari, alitucholea ramani hii ya msikiti kama inavyoonekana, na waumini walikubali na alitukabidhi ramani hii bure bila ya malipo yoyote. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri kijana huyo. Baada ya kupatikana kwa ramani, alitafutwa fundi. Ikatokea bahati tena, alitokeza ndugu Salumu Khalidi, ndugu Salumu Kalindi maarufu Fundi Kipepe, ambaye naye kijana wa hapa hapa kijijini na miongoni mwa waumini wa msikiti huu, na kuahidi kuwa ataujenga bure bila ya malipo yoyote msikiti huu. Tunamshukuru kijana huyu, Mungu amjaze kila lililo la kheri. Alifanya kazi kubwa, alijenga toka hatua ya msingi mpaka kufikia hatua ya linta. Waumini walimpa sabuni tu, lakini haikulingana na kazi alivyokuwa akiifanya. Baada ya hatua hiyo, shughuli za ujenzi zilisimama na hatukuwa na nguvu tena. Hata hivyo, waumini hawakukata tamaa, waliendelea na michango yao ya kila siku na kila Ijumaa katika kipindi shughuli za ujenzi zimesimama. Ndugu mgeni rasmi, tulipata bahati ya kutembelewa na ndugu yetu katika imani, ndugu Sadiq, ambaye alituona hatua tuliyoifika na juhudi tulizofanya, akatuahidi atakuja tena kututembelea. Mungu ibariki. Ndugu Sadiq alikuja tena ikiwa ameongozana na wageni. Kwa wakati huo hatukuwafahamu, tukaswali nao swala ya magharibi. Walitueleza kuwa watatuunga mkono katika ujenzi wa msikiti, kisha wakaondoka. Ndugu mgeni rasmi, ndugu Swadiki haukupita muda mrefu, alirudi tena kuja kutathmini gharama za ujenzi. Alitueleza gharama ni kubwa mno, kwani msikiti ni mkubwa. Alitueleza kuwa taasisi ya Al Jazeera Islamic Foundation yenye makao makuu yake Nansio Ukerewe Mwanza itaujenga msikiti wote kuanzia hapa ulipofikia. Waumini waliposikia kauli hiyo waliinua mikono juu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu na kuwashukuru waliotoa kauli hiyo, na waumini waliwaombea dua Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Ndugu mgeni rasmi, haukupita muda mrefu, mnamo tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2024 vifaa vya ujenzi vilifika pamoja na mafundi na shughuli za ujenzi zilianza, na kama inavyoonekana ujenzi umekamilika na leo unauzindua msikiti huu mpya. Mgeni rasmi, waumini wa msikiti huu tunawathamini na kuwajali wafadhili hawa kwani wametufanyia mambo makubwa, kwani waumini wa msikiti huu hakuna aliyeota au kujua kama tutapata msikiti ulio na kiwango na ubora kama huu.
Mwenyezi Mungu awajaze kila lililo la kheri. Nyumba ya mwalimu wa madrasa, nyumba ya imamu na chuo cha elimu ya juu, kwani eneo bado tunalo kubwa tu. Mwisho, mgeni rasmi, tunawashukuru waumini wote walioshiriki katika ujenzi huu toka hatua ya awali mpaka tulipofikia. Tunatambua mchango wao, hasa kina mama walijitokeza kwa wingi katika kujitolea, walibeba zege, kifusi, mchanga na kadhalika. Kila walipohitajika walifika, kwani kwa wingi walifika kwa wingi na walifanya kazi bila kinyongo. Pia tunawashukuru mafundi wetu wote waliotujengea msikiti huu, mafundi wa ndani na wa nje wakiongozwa na fundi Mudi. Hitimisho, ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru kwa kukubali mwaliko huu, kwani una ratiba nyingi sana, lakini umekubali kuja kushirikiana na sisi katika tukio hili adhimu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe afya njema. Pia tunatoa shukrani kwa wageni wote mliohudhuria hapa katika tukio hili adhimu na la kihistoria. Allah Subhanahu
الله الرحمن الرحيم. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. الحمد. Al Jazeera Islamic Center, msikiti mkuu wa Ijumaa Utende Mafia, umezinduliwa na Mheshimiwa Mohamed O Mchengerwa, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, leo hii tarehe 17 Novemba 2024. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah.
Al Jazeera Islamic Center, msikiti mkuu wa Ijumaa Utende Mafia, umezinduliwa na Mheshimiwa Mohamed O Mchengerwa, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, leo hii tarehe 17 Novemba 2024. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.